Ya Tanzania Communities Rise Foundation, yani TCRF, kwa kunialika kwa mgeni rasmi kwenye tukio hili muhimu. Asanteni sana. Hii ni heshima kubwa kwangu kuungana nanyi leo katika juhudi hizi za kuboresha maisha ya kina mama wetu kupitia nishati safi ya kupikia. Nishati safi ya kupikia ni ukombozi kwa mwanamke. Hongereni sana TCRF kwa kuanzisha mpango huu wa kuwasaidia kina mama hawa ambao ndio waathirika wakubwa kwa kutumia nishati ambayo sio salama, wao ndio wanapata athari kubwa sana. Hongereni sana. Lakini kabla sijaendelea, nitoe shukrani zangu kwa wadau mlioleta maonesho hapa. Kwanza hongereni sana kwa maonesho mazuri. Nimejifunza mengi. Nimeona mpaka pilipili ya passion nikashangaa. Lakini mafuta ya olive yaliyochanganywa na vitu mbalimbali, sabuni ya mchele, sabuni ya nyanya. Wakina mama mko juu, hongereni sana. TCRF ninawaahidi zawadi hii nitamfikishia, na kwa niaba yake najua atasema asante. Naomba mpokee shukrani zake sana. Asanteni sana kwa zawadi ya Mheshimiwa Makamu wa Rais na zawadi mlionipatia. Mmenipatia zawadi nzuri, sijafungua kwenye box lakini najua kuna zawadi nzuri. Mungu abariki mikono yote iliyotoa, Mwenyezi Mungu akaijaze maradufu. Kina mama oye! Asanteni sana kwa kutupa nafasi ya kusonga ugali. Hayo ndiyo mambo ya wanawake. Juzi tumeshuhudia Mheshimiwa Rais akiwa ni champion namba 1 wa nishati safi ya kupikia akipika chakula nyumbani kwake. Nataka niwaambie nyie TCRF, kwa nia njema mmeamua kugawa leo mitungi ya gesi kwa mamalishe 300. Ni hatua muhimu sana kumuunga mkono Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye akiwa champion na kinara namba 1 barani Afrika na dunia kwa ujumla kwa kuhimiza matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kuweza kupunguza changamoto za kimazingira, changamoto za kiafya, changamoto za kijamii na za kiuchumi ambazo zinamkabili mwanamke huyu wa Kitanzania. Ninyi TCRF mmemuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa vitendo. Hongereni sana. Naomba niwaambie mama lishe, ninyi leo mnakwenda kupewa majiko haya ya gesi. Ni ukombozi kwenu. Kutumia nishati safi ya kupikia ni kumkomboa mwanamke. Daktari Samia Suluhu Hassan kwa malengo mema na mazuri ameleta agenda hii muhimu kwa wanawake wengi wa Kitanzania waondokane na adha kutumia nishati isiyo salama, leo watumie nishati iliyo salama. Mama anatupenda sana Watanzania. Leo hii yeye ndio kinara wa nishati safi Tanzania, lakini pia Afrika na dunia. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Ni kwa sababu ya kazi nzuri anayoifanya rais wetu. Changamoto za kimazingira ni nyingi. Tunapotumia nishati isiyo salama, tunaharibu mazingira. Zaidi ya hekta 400,000 hupotea kila mwaka za misitu nchini kwa kukatwa miti ili iweze kutumika kwa kuni na mkaa, na hivyo kusababisha jangwa. Lakini tunapokata miti vile vile Tunaumiza na kuangamiza viumbe hai, yani bioanuwai iliyopo katika misitu hiyo. Lakini tunapokata kuni miti hiyo ili tupate kuni au mkaa, ndugu zangu kina mama lishe, ili tuweze kupikia, tunaleta athari kubwa sana ya kimazingira. Na hivyo tunapokata miti hiyo tunasababisha jangwa, tunahadharisha sana hewa ukaya, yani hewa joto katika anga letu. Tukizalisha, tunapopikia kuni au mkaa, ule moshi ule hutoa hewa joto. Ile hewa joto inakwenda kuharibu tabaka la ozone. Tabaka la ozone liko huko juu, Mwenyezi Mungu aliliumba. Ile hewa joto inalitoboa toboa lile tabaka, wazungu wanasema ozone layer. Matokeo yake miale ya jua inapiga moja kwa moja ardhini, na inaporudi juu tunapata athari kubwa, vimbunga vikubwa, joto kali, baridi kali, mvua kupita kiasi na wakati mwingine jangwa. Lakini athari za kiafya tunapotumia nishati isiyo salama, ndugu zangu, nyie leo mnakwenda kukomboka. Nchini kwetu takribani watu 33,000 hupoteza maisha kila mwaka kwa sababu ya kuathirika na mfumo wa upumuaji, na waathirika wakubwa ni wanawake. Tunapotumia mkaa, tunapotumia kuni, ndugu zangu, zile kuni zinatoka miti mbalimbali, ule mkaa unatoka katika miti mbalimbali, ina chembe tofauti za sumu. Mti wa mwembe ni tofauti na mti wa mpera. Mti wa mpera ni tofauti na mti wa msonobali. Mti wa msonobali ni tofauti na mti wa paini au mtundulu na miti mingine au mijohoro. Kwa hiyo inapowaka hutoa chembe chembe za sumu kupitia moshi. Unapovuta unaathirika kiafya. Unaweza ukapata kikohozi, unaweza macho yakatoa machozi, unaweza ukapata pumu, wakati mwingine unaweza ukapata saratani, lakini wakati mwingine huchochea hata mimba kuharibika kwa wanawake. Lakini pamoja na hili, wakati tunakwenda kutafuta kuni, mama huyu hutumia sio chini ya masaa 6 kutafuta kuni. Unapokwenda kutafuta kuni polini, unaweza ukaathirika kijamii. Unaweza ukafanyiwa vitendo vya udhalilishaji au ukaumizwa na wanyama wakali, au wakati mwingine ukakanyaga nyoka kakugonga ukaumia. Lakini wakati mwingine unapotumia nishati isiyo salama unajiathiri mwenyewe kiuchumi.